Wewe.
Wiki moja tu baada ya mama ni moja Ruth Kuya kuweza kuahidi wazazi kwamba atafanya nao mkutano kutathmini jinsi atakavyopeana basari kwa wanafunzi wote walioko wadi ya Lodwar Township maarufu Municipality. Hata hivyo, kwenye mkutano huo leo amejumuika na wanafunzi zaidi ya 1,000 na mamia, na huyu hapa ni waziri wa elimu akiongea.
Mheshimiwa Ruth Kuya, known as Mama ni Moja, with the Ministry of Education concerning the issues of bursary administration, specifically here in Lodwar Township. And it has attracted more than 1,100 students plus almost another 100 parents that came to share with us their views and also get to understand about bursary.
Mama ni moja kwa upande wake aidha amewasihi wanafunzi kusoma kwa nguvu zaidi wanapokuwa shuleni na kujitahidi, kwani karo ni kazi ya mzazi na yeye kama kiongozi aliyechaguliwa yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapokea karo akiwa shuleni kwa njia inayofaa na kufuata sheria zilizowekwa kwa utaratibu wote jinsi ya kutoa basari hizo kwa wanafunzi. Aidha amesema kwamba anatafuta kila barabara ya kuziba mianya ya watapeli waliokuwepo mbeleni.
Pia nyinyi wale watu wanafanya kazi, kuna watu wanafanya kazi, loan ilichukua pesa yao, pengine ako na watoto nane university, kweli hawezi kuja polepole sema mara na robo. Hiyo ndio watu ya shilingi 2,000, 5,000 5,000. Bwana asifiwe. Na wewe mwenye unafanya kazi na unasema ulipiwe pesa yote, sasa huyo msichana ataendaje shule? Mtoto ule wa maskini kabisa ataendaje? Na tunasema tupendane. Emorikinos. Bursary ya wodi yangu hakuna ODM, hakuna UMI. Hakuna Jubilee, tarama na kuri, hakuna. Tarama na uli bado, hakuna. Tarama ODM, hakuna. Tarama dangai, hakuna. Arai Township, sema township. Township. Unauliza haki yako. Hii pesa ijapakwa rangi ya ODM, ijapakwa rangi ya UDA. Siku ya kamati yangu itakuja niwaoneshe mfano. Nikwambie huyu anatoka kwa hii nyumba, huyu anatoka kwa hii nyumba, huyu anatoka kwa hii nyumba. Kwa sababu wote tunahitajika. Bwana asifiwe. Ataenda kupata hii pesa na nitapeleka hii report kwa governor. Ile kamati ilikuwa Kidaroutu, mlisema mtanipeleka mimi kotini, nimechagua kamati bila nyinyi kumaliza. Mimi ndio nawapeleka kotini kuandika majina ya uongo na kusema mmelipia watoto yangu. Nyinyi hata mnafaa leo kukua seli. Mumedanganya ofisi ya education. Mumedanganya watoto. Mumedanganya mimi mama ni moja. Iko ndio wako hapa, sitaki kuambia amkeni. Kesho akilipiwa shule anaambiwa, oh, wewe.
Mama ni moja kwa upande wake aidha amewasihi wazazi kuweza kujitokeza na kumlea mwana kupitia jamii, bali si mzazi pekee, kwani mkono mmoja haumlei mwana.
Nakaa na huyo mtoto. Na mimi naye kwani sikuwa mtoto? Si nilikuwa mtoto? Hata mimi nilikuwa mtoto. Nikaona hii shida, Mungu akinisaidia, nitasaidia machokora na nitasaidia watoto wale wana wazazi na wajiwezi, mtu yoyote nitasaidia, kwa sababu niliona hiyo shida huyo mama alipitia. Mimi nawapenda, nawapenda wote. Vile Lomorukai anawapenda nyinyi. Kama Lomorukai angependa nyinyi, angeruhusu ofisi yake ikuje ikae hapa. Ofisi yake inakaa hapa kuwakilisha Lomorukai. Bwana asifiwe. Na nyinyi mtupende. Mambo ya siasa imeisha. Siasa ni 2025 huko. Wewe anza kukuja. Wacha mimi nifanye kazi kwanza ya watoto na wazee.
Mheshimiwa Ruth Kuya amewasihi wazazi kuwa rafiki wa watoto na kujua changamoto ambazo watoto wao wanazipitia na kuwepo na njia mwafaka ya kuweza kusuluhisha, akiwasihi kwamba sasa watoto wengi wanatoka majumbani kutokana na ukali na matusi.
Nyinyi wazazi yenye muko hapa, nyinyi ndio mnafukuza watoto manyumbani. Unatukana mtoto yako malaya, unatukana mtoto yako ni mlevi, mwizi, mkora, mpaka mtoto anauliza Anaenda huko. Boma ya wezi iko wapi? Anaenda huko. Boma ya wakora iko wapi? Wewe mama, hati maka kwanza rakie makate. Usitusi mtoto majina mbaya mbaya. Bariki mtoto wako, hata kama mtoto wako analeta marks ya kidogo, ambie leo ndio umejaribu kabisa. Bwana asifiwe. Hiyo ni message ya wazazi. Message yangu inaenda kwa President wangu William Ruto. Pesa yetu ya kaunti haitutoshi. Ongezea huyu mama moja kitu kidogo kidogo. Na wewe mwenye unakuja unasema unaenda, wewe unaenda kulipia watoto pesa, unaenda kulipa sijui nini, wewe unaleta msaada ya watoto. Tukutane kwa meza ya waziri, uambie waziri umekuja na pesa ngapi ya watoto. Hiyo pesa yote tuchanganye na tulipie watoto. Nashukuru ofisi ya MP wangu na ametangaza CDF mwisho ni tarehe 18. Tunataka tukuje meza moja, ndio mtoto mmoja asipate pesa yenye imesemekana hapa. Mtoto mmoja anapata pesa mingi na wengine hawana pesa. Na kenye inafanya hiyo pesa kukua hivyo ni kukosa kuelewana. Huyu analipia huko, huyu analipia huko. Leta data tuseme hawa ndio wamepata. Haya, wewe chukua hawa. Bwana asifiwe. Kama sasa Mheshimiwa Ishu, nitapea data hii. Ako na mwenye anawakilisha hapa yeye. Nitapeana data. Nimwambie hawa ndio wamepata pesa, hawa ndio wamekosa pesa kwa wodi yangu. Bwana asifiwe. Jenge manyumba. Wasichana, mimi nataka nyinyi mung'ang'ane. Hakuna kosi ya wanaume. Kuja kosi ya stima iko hapa. Kuja, mimi NYS nilikuwa natengeneza hata block. NYS. Sasa hivi najua kukoroga. Nikikosa pesa kidogo, naenda kwa ile fundi mwenye alikuwa hapa. Mwenye amesema yeye anachukulianga sisi. Hata mimi najua kukoroga. Koroga kabisa blocks na kutengenezea. Bwana asifiwe. Usiangalie mahali ati iko kosi ya wanaume, iko ya haya, ripoti mzuri. Mimi nataka msome kosi ya walimu, kama hiyo moja. Kosi ya udaktari kama hiyo mbili. Injinia ya barabara kama hiyo tatu.
Mama ni moja Ruth Kuya Mishonari amemsihi Rais Ruto kuongeza mgao wa fedha kwenye kaunti ya Turkana ili kuwawezesha wanafunzi kutosheleza idadi ya wanafunzi ambao wanazidi kuongezeka kila kukicha. Licha ya walemavu kuwa na sehemu fulani iliyotengwa kwenye bajeti, hawajakuwa wakipata kama wanafunzi wa hapa, na hawa tu ni baadhi yao wakiongea.
Nasema maneno ya bursary. Kusema ukweli, mimi ni mlemavu na kuna pesa serikali inaweka kwa ofisi ya walemavu. Hadi wa leo walemavu hawapati hizo pesa. Kwa sababu gani? Kuna watu wamejikatia ID ya ulemavu ambao si walemavu, wanapata pesa kupitia hiyo ID. Sisi walemavu hatupati hizo pesa. Msaada inapelekwa mpaka hata kwa chief ati ya walemavu. Hatupati kwa sababu wameweka watoto yao ndio walemavu. Ukiona maneno yenye watoto wanasema hapa, Mr.
Bwana njoo. Na Madam Ruth, ningependa kushukuru sana kwa kuweka na kuweza kuencourage disabled people. Nikiongea kama vile James amesema hapa, tukifanya campaign, Madam alituhakikishia kwamba watu disabled atawashika na atawasupport kwa hiyo wakati wake. Na pia kwa education, Madam CEC, Madam Audan, nakujua kutoka Ladies. Nilikuwa na kwa hapo. So, Madam CEC, sijui kama Turkana County iko na shule ya walemavu, isipokuwa ile St. Paul iko Lokichar. Ningependa muweze kufanya kazi na Madam Ruth, township muweze kupata shule ya walemavu.
Muda mchache tu baada ya kukamilika kwa mkutano uliowaleta pamoja takriban wanafunzi 1,000 na mamia, Mheshimiwa Ruth Kuya yeye pamoja na waziri wa elimu kaunti ya Turkana Leah Audan waliohojiwa na wanahabari.
Kuna kitu imenikasirisha. Nimefurahi kwa sababu nimekutana na wanafunzi, na mimi nilikuwa nataka nikutane na wanafunzi na nilikuwa nataka nisemesane na hao, kwa sababu siwezi lipia milima pesa na siwajui. Ndio ikafanya niwaite niwajue, ili nikilipia hawa pesa na hao wajue mimi ni MCA wao, ni mama yao, ili tukipatana wanajua mimi, wananieleza shida. Unajua huwezi tu kuwa unapata form na unalipa, hujui hii form unalipia ng'ombe ama unalipia mtu.
Ndio tukiambiwa leteni injinia watano, mimi naongea nikijua niko nao, lakini kupiga kelele na sina, nikiambiwa leta, sio ni kazi bure, na nyinyi ndio mainjinia.
Upande mwingine, aidha, viongozi waliosimama naye na kuwania kiti hiki cha uwakilishaji wadi Lodwar, aidha wamemsifia pakubwa na kusema ana moyo mzuri, moyo wa kulea na moyo wa kutia na moyo wa kujiiga.
Hii watoto wanasaidika na mkono. Mimi najua Mheshimiwa Ruth ako na roho mzuri. Hata kwa leo tukishindana naye nje, huyu mama roho yake ni mzuri. Ikifika mahali nasema msiponipatia patieni Ruth. Si wale walikuwa wanasikianga huko kijiji nikiongea namna hii. Na leo hii yeye ni mheshimiwa. Na sisi wale ambayo kura yetu haikuhesabiwa ikafika mahali ya mama ikaendelea kuhesabiwa mpaka sisi tukalala yetu, kwa sababu walihesabu yetu ikafika mahali ikakuwa yetu imeishia hapo. Tunasema kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba Lodwar Township, kwa sababu tukifaulu kupitia Mheshimiwa Ruth, sisi wote township tumefaulu. Okay? Tunataka tuungane na Mheshimiwa Namwara.
Kwa upande mwingine, aidha, mama ni moja Ruth Kuya amewasihi wazazi kwamba ahadi aliyoahidi kwamba karo kwa wanafunzi bado anaiangazia. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana, saa 1.